Jambo la kwanza ni marufuku kwa wananchi hawa na wengine wote wanaotumia njia hii kusumbuliwa. Wananchi hawa waendelee kuacha wafanye shughuli zao kama ilivyokuwa wamefanya toka miaka hiyo, kwa kufuata misingi ya nini? Ya sheria. Hatusemi kama atoke mwananchi ende akafanye kilichokuwa kistahiki aachiwe. Ah, sina maana hiyo. Atakayevunja sheria, sheria itachukua mkondo wake, si ndio? Lakini kama kuna mwananchi anapita anafanya shughuli zake, msimsumbue. Hilo la kwanza. Tumeelewana jamani? Tumeelewana eh? Lakini nisikia kuna watu walikuwa wakipita wanazuiliwa, kweli sio kweli? Hakuna hiyo. Sio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni serikali ya wananchi. Na wananchi wenyewe ndio nyinyi. Si ndio? La pili, tumesikia kuhusiana na changamoto ya malori yanayochukua mchanga. Ni kweli kama alivyozungumza Mheshimiwa Diwani, kama alivyozungumza Mheshimiwa Mbunge, ni kweli tunakubali kwamba malori yale ni makubwa, yakipita pale katikati yataathiri barabara kwa muda mrefu. Tunakubali kwamba tunahitaji kuhakikisha hali ya usalama wa maeneo ya magereza unalindwa, hatukatai, na hakuna hata mtu mmoja anakataa hapa, kweli sio kweli? Lakini lazima tutafute njia ili shughuli ziendelee, si ndio jamani? Wako wananchi ambao wanahitaji kufanya shughuli zao za kujipatia kipato, na hii ndio biashara yao. Halmashauri zetu na mpaka vijiji chetu hiki kinahitaji hiyo fedha. Sasa hatuwezi kusema kwamba hapa kwa usalama wa magereza, hapa njia hii ndogo haipitiki, tu hatuna mbadala. Na mnajua ile njia ambayo tulikuwa tunaitumia imeharibika, haipitiki. Na hata tukitaka tuitengeneze leo hii itachukua muda na itakuwa na gharama kubwa, si ndio jamani? Kwa hiyo hili katika hili napongeza jeshi la magereza, napongeza kwamba wameridhia eneo lao la upembezoni pale walitoe ili tumike katika njia, kama njia. Kwa kipindi hiki ambapo nimepata taarifa kwamba wenye malori wamekubali kutengeneza ile njia ipitike vizuri, kwa kipindi hiki cha miezi 6 mtakuwa mnatumia njia hii ya katikati. Mkitaka.